Napika hizi njugu kwa bosi, nyumbani kwa bosi. Sasa natoka saa 11 na rudi saa 6 za usiku, anapatia 100, naenda kulala kwa soldier. Usubuhi soldier ananiambia lamuka, unaenda kufanya kazi. Sasa nafanya kazi hivyo hivyo, mimi na njaa inapiga sana, natulia. Sasa naenda naaguza njugu, narudi, napatia 100, nakula, nalala kwa soldier.
Sasa hiyo 100 unakula nini?
Sasa 100 naenda nakula vyapati, naenda nganunua juisi, napata maji maizi juisi, nateka juisi mu maizi, nkakula na chapati mbili nakula nalala.
Eh.
Hiyo maisha yangu.
100 inaisha.
Mimi nakula chapati.
Nyumbani ni wapi?
Burundi.
Na ulikuja huku aje?
Sasa nani ananiambia wewe kuja Burundi, kutoka Burundi kuja hapa Nairobi, mimi nakutafutia kazi.
Nani alikwambia?
Ishake Pacific.
Eh.
Anamita Ishake Pacific.
Eh.
Sasa nimefika hapa Nairobi, kumpigia simu hakuna kujira.
Eh. Eh. Eh.
Nampigia simu hakuna simu, anajiri anatoa kwa simu. Napigia simu sasa, niko Nairobi, naona mama, namwambia mama, miko na shida. Naambia unatoka wapi? Natoka Burundi. Naambia unako na passport? Niko na passport. Leta tuangalie vitambulisho vyako. Namwambia, namweka passport yangu, mimi natoka Burundi. Sasa wewe unatoka Burundi umekuja hapa, unaambia na nani kunatoka Burundi kuja hapa? Namwambia sasa mimi naitwa Mishake Patrick, ako Tasia, ananiambia ati nikuja tafutie kazi. Sasa kutoka nyumbani kwetu kufika hapa Nairobi umelipa pesa ngapi? Namwambia ati mimi nalipa 600,000 kutoka nyumbani kwetu.
Ile ya Burundi sasa. Eh.
600,000 kufika hapa Nairobi.
Eh.
Sasa naambia na anapatia gari yenyewe nizo za basi. Napatia pasi, wewe naenda napeleka Tasia, napeleka Tasia kwa stage, kwa station yenyewe. Napeleka kwa station, napigia yundi mwingine. Anaambia uko wapi? Naambia ngai ndiko hapa Tasia stage kujichukue. Sasa anakuja, anaambia wewe unaleta na nani? Naambia ni Shake Pacific. Sasa Shake Pacific anaenda kuisimu ya mwingine wa M-Pesa, anachukua pesa zote, wanamkamata, anaenda kwa polisi. Sasa wanamkamata wanampeleka kwa polisi. Sasa wanatoka na ubuzima ngene nkuko nyene.
We.
Na shida sana.
Shika leo kule.
Asante sana.
Sawa.
Sasa mimi niko na shida sana. Asante boss.
Eh. Enda kule kitu leo hiyo pesa. Wewe zunguka zunguka alafu sasa hii pesa imeenda kwa nani yenye nimekulipa njugu? Imeenda kwa bosi.
Kwa boss iko la sikaini.
Eh. So nikikupigia simu nitakupata aje?
Napigia simu.
Mm.
Sasa unapigia simu. Sasa namwambia leta hiyo simu tunaongea na huyo boss. Tunaongea tu.
Mimi nataka
Boss, saidia namba yako na naandika hapa.
wacha nikuandikie namba yangu. Tutaongea. Mimi ndakununulia njugu. We, mimi sijui utapika wapi.
Nazipiga wapi?
Mm.
Sasa
Bosi atakataa ukipikia kwake juu umetoka kazini.
hao Warundi wengine wanapika njugu.
Eh.
Sasa nawaambia Kibarundi, sasa mimi nataka msaidie. Sasa mimi nataka muna ndike safuria, napika njugu, naenda kuguza. Sasa sina safuria, sina mbabura, sina
Na ukienda ukiwa na njugu atakataa kukupatia sufuria.
safuria hakuna shida boss.
Atakusaidia.
Nasaidia. Hapo sina biashara vyangu. Sasa maisha yanasumbua sana.
Umesoma ukafika wapi?
Mimi
Mm.
neuvième.
Mm.
Neuvième.
Mm.
Nafika neuvième.
Hiyo ni
Ni mu Gifaransa. Ni Gifaransa. Neuvième. Sinzi mwe mnavyitwaje neuvième.
oh, Burundi hamuongei Kizungu, mnaongea Kifaransa.
Tunaongea Kifaransa. Tunaongea Kifaransa, tunaongea Kirundi.
Lakini hakuna Kizungu.
Kizungu hakuna kweli. Unaona Murundi, namwambia Kizungu, hakuna kukujua.
Lakini ukiongea Kifaransa.
Kifaransa nakujua sana. Sasa wanafundisha Kifaransa sana Burundi.
Mm. Aya, sawa sawa. Wacha nikuandikie namba.